Zetu kwa upande wa ngazi za wilaya, majimbo na hata viti maalum. Chama chochote bila ya makundi hakuna chama. Lakini tunapomaliza kama sasa hivi tumemaliza swala lote, na mara nyingi wanawake ndio wanakuwa wako na mitihani. Kwa hiyo tumemaliza katika swala hilo, makundi yameondoka. Sasa tunakwenda katika kundi moja tu la mgombea wa urais ambaye nataraji kuwa ni mimi ambaye chama kitanishusha, na naamini kwamba makundi sasa hayapo. Na naamini vile vile kwamba chama kitashusha mara hii mgombea wa kike kwa upande wa Zanzibar kama ni rais, lakini vile vile hata mgombea mwenza tunajaribu kumshawishi mwenyekiti ashushe mgombea mwenza vile vile akiwa ni mwanamke. Kwa sababu alikuwa tuna makundi kwenye chama sasa hakuna, na pia makundi yatamalizika mara moja pale tunapochagua mgombea wa urais. Tunapochagua mgombea na kutajwa jina, basi pale pale makundi yamekwisha, na sote tunakuwa tuna umoja na nguvu moja za kuamini kwamba mgombea wetu anapata kura na kuingia Ikulu. Mkono mwanamke mwenzao haijalishi kama mtu labda anatoka ACT, anatoka CCM au anatoka Chadema. Ninachowaomba wanawake wanipigie kura endapo nitateremshwa kwa mgombea wa urais katika Zanzibar. Wafahamu kwamba sasa wanawake wamepata mtetezi aliyokuwa imara kabisa. Lakini suala la migogoro ya ardhi ni suala sugu na suala kubwa, si kwa Zanzibar tu, hata kwa bara tumeshuhudia migogoro mingi. Lakini kwa upande wangu naamini kwamba suala hilo nitalisimamia mwisho wa nguvu zangu kuona kwamba migogoro sasa imeisha, na hasa kwa upande wa wanawake kama ninavyozungumza, ingawa sigombei nafasi hii kwa kuwatetea tu wanawake, lakini kwa vile mwanamke, basi mwanzo jicho langu naotizama wanawake.